Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Madini imetoa wito kwa wawekezaji katika sekta hiyo kuzingatia sheria na kujitambulisha katika serikali za gatuzi. Hii ni baada ya madai ya idadi ya wanaojihusisha na shughuli hiyo bila leseni kuongezeka.
Si Deputy Governor.
Akizungumza katika eneo la Kishushe, kaunti ya Taita Taveta, waziri wa madini nchini Salim Mvurya amedai zaidi ya wachimbaji 1500 walifanya maombi ya leseni lakini kambi zao hazijulikani.
Is a process you should follow through to get a proper license for mining. Kwa hivyo kama kuna mwingine anaona aliruhusiwa na watu walikaa wazee fulani wakamwambia chimba, hiyo ni illegal mining. Kwa hivyo kama umepata consent, wewe fuatilia, ufanye application, tukupatie leseni ile halali.
Umbrella cooperative ya CBOs mingi ambazo zina operate hapa. Sisi tuko hapa kama serikali kuona ya kwamba tumeishikilia, tumeenda na nyinyi, tumewapatia mawaidha na vifaa ambazo zinastahiki ili muweze kusimama na kesho yake muwe ya kwamba mnakuwa a big mining company.
Aidha, viongozi wa Taita Taveta wamekashifu tendo la unyanyasaji wa wakazi wa eneo hilo linalotekelezwa na wawekezaji katika sekta ya madini. Kadhalika, viongozi hao wameiomba serikali kuu kuwaruhusu hata wachimbaji wadogo wadogo kuchimba madini katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo.
Pia na MCAs wetu, kamati ya madini kule bungeni imetajwa na MCA wetu wa hapa. Hili swala la kuingia kwa park, watu wengi sana wana dukuduku, so ningeomba sana wakati wanaingia kuchimba madini kwa park, tunaweza tumia hii Taita Taveta Investment Development Corporation tukishikana pamoja na national government, at least tujue ni wakina nani wanachimba huko.
Ya kufanya nini ya kuingia huko ndani. Niwapongeze sana Artisanal Miners kwa sababu tayari nimeambiwa mmeanza mpango wa cooperative, wawe na wako na CBO na sasa nataka kwenda the next level, sababu serikali sana inataka tuwe na cooperative. Na kwa sababu mama amesema kwamba ni wamekuwa watu wengi, kama tunaweza wawezesha hata wawe na cooperatives mbili wao wenyewe.
Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.